Habari zenu? Oi. Jana niliona venye huyu jamaa alipiga Champe. Hadi nikasema the world has no balance. The world has no balance. Oi. Hadi nikakaa chini nikasema if this guy can beat Champe like this, inamaanisha Champe sio betrayer kwa hiyo studio. Wewe hao vijana 20 umeutapewa, hao vijana 20 utapewa, mtawashwa kweli kweli. Wacha kupeleka vijana ya watu kwa shida. Oti, wacha kupeleka vijana ya watu kwa shida. Mimi kitu inanifurahisha. Bravo utawashwa. Wenye umefika kwa Jay, prepare for viboko. Ujui Jay ni moto. Jay shikana na Sina Dev hivi. Manake sasa adui yenu ni watu the same. Shikaneni. Lakini Champe mguu yako zimeenda, na hiyo ni kitu ya huzuni sana. Ni huzuni chungu nzima. And Bravo ni heartless guy. Very heartless. That man is heartless. He doesn't care who is you. Kama unaweza chukua jiwe hii kubwa hivi unagonga kwa mguu ya mtu, mimi nakufa. Ile jiwe iliwekewa Champe, mimi nililia kweli kweli. Lakini Champe hautakufa. Mimi so long as niliona unaita jina ya Yesu, jina ya Mungu, nikasema wewe sasa umeshinda hii vita. Hadi ukasema hutaki hiyo kazi tena. But chunga, watakutoa kidini, chunga kabisa. But Bravo alisema jana hata akikuua hakuna benefit atapata. Alisema hivyo. So what we should do here, tuombe Champe. But betrayer bado ako kwa Sina Dave studio hapo. If Dave cannot send all those people home, betrayer bado ako hapo hapo. Na let me tell you, mimi naongeanga hivi, mwishowe mnarudi tena mnakuja pale kwa point yangu. Ni mara ngapi nilisema fukuza hao watu wote waende nyumbani? Ni mara ngapi? Nilisema mara mingi. Mimi sina namba ya Fred, sina namba ya Jared. Na jana nilisikia Jared alisema fukuza hao wote waende nyumbani. Baki peke yako, chukua hata Fred ukue naye hapo. Fred, hiyo kazi yako kusimamisha kwanza. Kana Sina Dave hapo. Kana Sina Dave hapo. At least wewe wanaweza kuogopa kidogo. Mtu akikuja hapo akikuona na kuogopa kidogo. Wale wakina Elvis wako na viere viere. Vierehere sana. Wako na kierehere.